Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu amekabidhi vifaa mbalimbali vyenye thamani ya shilingi milioni 10 kwa wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga 50, ikiwa ni lengo la kuwaongezea mitaji. Akizungumza wakati wa kukabidhi vitu hivyo ambavyo vimetolewa na Isaac Ngowi, mfanyabiashara mjini Moshi, Babu amesema kupitia mitaji hiyo itaongeza wigo wao wa biashara na baadaye wawe walipa kodi rasmi. Kwa upande wake, Isaac Ngowi, mkurugenzi wa Isaac Enterprises, amesema amesukumwa kutoa mitaji ili wafanye biashara hao waweze kupiga hatua, huku akiwaasa wafanye biashara wawe na nidhamu ya kutunza mitaji ili wafike mbali zaidi. Awali akimkaribisha mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ya Moshi Zefania Sumaye amesema serikali itaendelea kusikiliza kero za wamachinga na kuzipatia ufumbuzi kwa wakati.
Na leo tutagawa mitaji ya thamani ya shilingi milioni 10 kwenu. Nimelenga kufanya hivi kwa kuwa mimi before pia nilikuwa machinga kama nyie. Kwa hiyo katika harakati zangu za biashara nikaona ni vema na mimi niwashike mkono wa machinga au wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa jina maarufu wa machinga. Kwa hivyo nafanya hivi kuhamasisha. Leo nyie ni wamachinga, lakini kesho mnaweza mkawa wafanyabiashara wakubwa. Na mkiona wafanyabiashara wote wakubwa, kuna sehemu walitoka, walianzia sehemu, wakafanya kazi kwa bidii, wakatengeneza mahusiano mazuri na watu, wakapata mitaji, wakawa wakubwa. Kwa hiyo nawaomba wamachinga au wafanyabiashara au wajasiriamali wadogo wadogo, hii fursa nimewapatia, lakini nawaomba mjitahidi kuweka mitaji ikue, kwa sababu mtawaajiri na vijana wengine walioko mtaani.
Tuendelee kushikamana na serikali yenu, sisi tuko tayari kuwasaidia kwa namna zozote. Tuendelee kumsupport Dr. Samia Suluhu Hassan katika mitano tena tunayotazamia. Lengo letu tunataka wote mfanye biashara zenu kwa amani, kwa utulivu, mtengeneze kipato kutoka cha chini kwenda cha juu.
Lakini Mheshimiwa DC hapa amezungumza, na mimi nimeanza kusema mwanzo kwamba nyie mna uongozi mzuri na mnaelewa kwamba serikali inataka kitu gani. Sasa nataka niwaambie na mimi nisisitize, ndugu zangu, nyie mnajitafutia riziki kwenye maeneo mbalimbali na hatutaki serikali kuwabuguzi, lakini na nyie lazima mtii sheria bila shuruti. Yaani mkiambiwa hapa ndio maeneo ya wafanyabiashara ndogo ndogo wa machinga, basi mjue ndio hapo. Hasa mkiondoka mkienda kwenye maeneo mengine, ndio ugomvi ambao unatokea kama mnaosikia kwenye mikoa mingine kwamba juzi mliona kwamba watu wa Musoma mliona. Sasa hayo mimi siyataki kwenye mkoa wangu wa Kilimanjaro. Nataka mkiambiwa mfanye biashara hapa basi mtii. Na lakini changamoto zenu DC amezisema, na yeye ndio mkuu wenu wa wilaya atazishughulikia. Kama kuna jambo ambalo nyie mnaona, je, serikali imewapa eneo ambalo halifikiki na wananchi hawafiki, hamfanyi biashara, DC atatafuta utaratibu mwingine kwa kushirikiana na nyie, ni wapi ambako mnaweza mkafanya biashara vizuri. Kwa hiyo leo mkurugenzi, nakupongeza sana.
Asante sana.
Huo moyo sio moyo wa kawaida, lakini na wewe ni kijana wa Kilimanjaro. Ameeleza hapa kwa kifupi kwamba yeye alikuwa miongoni mwa wamachinga ambao na yeye anatembeza vitu barabarani. Kwa hiyo ametembeza kwa malengo, akawekeza kidogo kidogo, hatimaye leo amekuwa mfanyabiashara wa kati. Sasa Isaac ameamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa vitendo. Na ndugu zangu, kutoa mtaji wa milioni 10 au kutoa fedha zake milioni 10 kwa ajili ya kuwakabidhi nyinyi ndugu zake ambaye mmeanza naye kazi, lakini yeye Mungu akamjalia akafika hatua aliyofika, sio jambo rahisi. Inataka moyo sana. Na hapa tukiulizana hapa, hata mwenyekiti Nurdin wewe, tukiulizana hapa, wewe hebu twende mimi na wewe tu hapo hapo stendi hapo chini tukatoe shilingi 100,000. Wewe utaniambia mzee leo mambo mabaya na nini.
Sasa huyu ameamua kutoa vifaa vya milioni 10 kwa ajili ya kuwapa ndugu zake ambao mlikuwa mnahangaika naye katika kufanya kazi za umachinga, mnatembea naye katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nataka muige sasa. Yeye anatoa vifaa vya milioni 10 na nyie ambao mnafanya biashara pamoja na ile mitaji yenu, hakikisheni sasa mnaweka mitaji yenu vizuri ili na nyie mumfikie kama alivyofika yeye.
Jina naitwa Gadiel Patrick Kisima, ni afisa habari wa shirikisho la umoja wa machinga mkoa wa Kilimanjaro. Mtaji kwanza huu utatusaidia kuboost ile biashara ambayo tumeanza nayo, kwa sababu wafanyabiashara waliopewa ni wale ambao tayari wameshaanza kufanya biashara. Kwa hiyo mtaji huu tuliopewa ni kwa ajili ya kuongeza kipato cha wale wafanyabiashara waliopewa huo mtaji, ili kukuza ule mtaji wao, baadaye waendelee kufanya biashara yao kuwa kubwa.
Kwa majina naitwa Rashidi Omari. Mimi ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wadogo. Mitaji imekuwa ni tatizo kwa wafanyabiashara wadogo kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo tukipata mtu anatuwezesha kama huyu Isaac aliyotuwezesha, natumaini wafanyabiashara wadogo wataenda kunyanyuka, watainuka, watakuwa naye baadaye wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana.